Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu tena kwenye dawati la michezo. Leo tukiwa tunakuletea zile info kali zilizo hapa ni upande wa 255 ni kimeisha Tanzania. Hatutoachana habari hii ni kwamba Mo Dewji tayari amewatoa hofu wale mashabiki wa Simba kwamba bado yuko na Simba, na zile stories zilizokuwa zikisema kwamba serikali waingilia kati swala la udhamini baina ya mdhamini lakini na timu husika. Sasa ameweza kulitolea swala hilo ufafanuzi na kusema zile habari ambazo zinazidi kutoka katika mitandao ya kijamii ambazo zikihusisha serikali lakini bado pia na timu na wadhamini kwamba masuala mengine yanakuwa sio sahihi, ni watu tu wanaamua kuzusha habari hizo. Sasa habari kamili inasema kwamba moja posti katika mitandao ya kijamii ya Mo Dewji ambayo ilikuwa ikielezea kwamba ni kwa jinsi gani Mo Dewji ataendelea kuwa na Simba. Habari hiyo ilikuwa inasema hivi: nimesikitishwa na mijadala mitandaoni inayoshutumu Waziri Mwakyembe kwamba nimeanzisha utaratibu mpya wa mwekezaji kuwa na asilimia 49 na wanachama kuwa na asilimia 51 ya hisa. Ndugu zangu, si kweli. Utaratibu huu upo tangu 2017. Kisheria sisi Simba tulikubali. Waziri Mwakyembe alituruhusu Simba tuendelee na mwekezaji mmoja. Ndugu wana Simba, mimi nipo na niko na nyinyi, siendi popote. Na sasa tumeshazungumza na serikali kwa mazungumzo mazuri. Nimewasihi wana Simba wote, twendeni tukaishangilie timu ya taifa. Tukutane Simba Day tarehe 6. Tulianza vizuri na serikali, tutamaliza vizuri na serikali. Hiyo habari kama ilivyo hapo kutoka kwa Mo Dewji. Sasa ni kwamba kuna swala moja ambalo lilikuwa linasema katika mitandao ya kijamii kwamba timu moja haipaswi kuwa na mdhamini mmoja bali wadhamini wawe zaidi ya watatu. Sasa timu ya Simba wakiwa na mdhamini mmoja ambaye anachukua asilimia 49 huku asilimia 51 ikiwa ni hisa za wanachama. Sasa habari hiyo iko pale pale. Timu ya Simba Sports Club wataendelea kuwa na mdhamini mmoja ambaye anachukua asilimia 49, lakini bado pia na wanachama wakiwa na asilimia 51 ya hisa za timu. Sasa habari ndivyo ilivyo. So wale watu walikuwa wanasema kwamba kuna kauli ambayo inapishana baina ya serikali lakini bado pia na timu ya Simba. Sasa ukweli ndio huo. Na Waziri Mwakyembe alichokisema amelenga pale pale, na hii issue si kwamba ni mpya, ilianza tangia mwaka 2017 kama Mo alivyoelezea. Kwa hiyo mashabiki zake wote, mashabiki wa timu ya Simba Sports Club, Mo ameshatoa ofu, yuko nanyi daima, mbele nyuma mwiko. Hii ndio Simba ya msimu ya 2019 2020. Timu ya Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa wa kuimarisha kikosi chake kwa msimu huu wa 2019 2020. Tutegemee nini kwenye kombe la Klabu Bingwa Afrika, lakini bado pia na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara? Je, ataweza kutoa kwa mara ya tatu ambapo itakuwa ni mfululizo? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Ukiwa na mtangazaji wako hapa the bad and baddest presenter HAMMAD_moja kabisa, unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Hamadi Sports, lakini bado pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Hizi ndo habari za michezo on High Tech TZ. Subscribe, like, share and comment.